Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba nyimbo mpya ya Diamond Platnumz ambayo ameimba pamoja na The Ben, tunaambiwa kwamba ni ngoma ambayo ina ujumbe fulani hivi wa mahaba, au sio? Na ukifuatilia vizuri katika moja ya chorus za Diamond, tunaona kabisa katika ngoma hiyo ya Why ambayo ameimba pamoja na The Ben kutokea pale Rwanda, ngoma hii inasemekana kwamba ina ujumbe mahususi, ujumbe ambapo tunaona Diamond au sio, ameweza kuandika pale. Inasemekana kabisa kwamba wimbo huo ni kwamba alikuwa amemtumia Tanasha Donna Oketch. Sasa ngoja tuangalie, au sio, nyimbo hii katika kipande ambacho Diamond aliweza kukiimba, au sio? Na tunaona kabisa katika au sio, Diamond huu wimbo alikuwa amemwimbia Tanasha Donna Oketch. Sasa ngoja nikusomee nami kana mwanzo mwisho kufahamu kitu gani ambacho Diamond aliweza kukiandika, then tutaendelea mbele. Aliandika kwamba oh at I call you sweet sweet one, pretty pretty fine, au sio? Kwa hiyo tunaona anamuita Tanasha kama sweet, lakini pia anasema kwamba kwako na kwako sisikii asilani vya wanafiki hawa shuaini na wanaotaka kubomoa wajinga wapumbavu. Kwa hiyo kuna watu ambao kwa namna moja ama nyingine ni wapumbavu, wanataka kubomoa penzi lake pamoja na Tanasha Donna Oketch, basi ni wapumbavu wajinga shwaini. Lakini pia anasema kwamba na hakipiti chakula nisipokuona, na nyongea mpaka sura ninavyosonona, au sio? Lakini pia tunaona maneno mengine yanasema kwamba I say you got your mama face yeah pretty pretty, ona lako shape da bigi bigi, tukianza kesha kujigijigi na bakigi tu u a i. Sasa kwenye haya hii shairi tunaona anasema kwamba uso wa Tanasha Donna Oketch, as you know, hata wewe mwenyewe ukiangalia uso wa Tanasha Donna Oketch ni uso mzuri, yuko pretty, ni yuko beautiful, au sio? Lakini pia tunaona anasema kwamba ona lako shape da bigi bigi. Shape ya Tanasha sasa hivi ni shape ambayo imemchanganya zaidi Simba, imemchanganya kweli kweli, yani kiasi kwamba hata timu Zari wanasema kwamba Tanasha ameenda kuongeza makalio na vitu kama hivi, lakini kiukweli baada tu ya Tanasha kuonekana yuko katika muonekano ule, Diamond haraka sana alielekea pale Nairobi kumuomba Tanasha aweze kuwa katika video vixen katika nyimbo yake Naanzaje. Yani alichanganyikiwa kiukweli, yani shape ya Tanasha imemfanya hata Zari mwenyewe inasemekana kwamba alienda kuji-upgrade huko Uturuki ili mambo yawe mazuri. Sasa ukiangalia vizuri ni kwamba hapa kuna competition, yani kwamba ni nani ana shape big big, au sio, kati ya Tanasha pamoja na Zari. Tunaona shape ya Tanasha ni kidogo inaonekana kama kumkuna kidogo Diamond, na kuona kabisa kwamba jinsi ambavyo yupo Tanasha ni tofauti na vile ambavyo alikuwa amemwacha kipindi kile cha nyuma. Na wakati wanaachana Tanasha alikuwa ni wa kawaida tu na wala hakwenda kuji-upgrade. Sasa hivi tunaona ameimbiwa nyimbo, yani ukiangalia vizuri kwenye haya mashairi unaona kabisa kwamba Diamond amezungumzia kuhusiana na shape ya Tanasha na ni kwamba inamchanganya kweli kweli. Lakini pia kama unakumbuka vizuri, Tanasha nakumbuka jinsi alivyokuwa na jigijigi kipindi hicho, anasema kwamba akiamka asubuhi anamwamsha na kimoko, au sio? Nadhani watoto wa mjini mtakuwa mnanielewa. Kwa hiyo tunaona ni the way ambavyo love ilikuwa imekolea kweli kweli, love ilikuwa imenoga na kiasi kwamba hata Diamond tunaambiwa kwamba alikuwa hafanyi kazi vizuri, yani alikuwa anashindwa hata kuingia studio kufanya kazi, alikuwa anajifungia chumbani, japo alimtaja Wema, lakini nyuma ya pazia anaambiwa kwamba yale maneno bwana yalikuwa yanamhusu Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo sasa huu wimbo inasemekana kwamba Diamond ni kwamba alimwimbia Tanasha, lakini pia kumuomba aweze kurudi nyumbani kwa sababu tunaona unaona Diamond anasema kwamba tell me why, nakupenda niambie kwa nini, au sio? Kwa hiyo tunaona kuna shairi lingine ningependa nikusomee. Alisema oya waambie wanajitesa kwa hawa digidigi, kama hawatoweza hii ligi ligi, na penzi naongeza lizidi zidi, Sijali vya unafiki, au sio? Sijali vya unafiki. Kwa hiyo unafiki akimaanisha kwamba kuna watu ambao ni wanafiki na ni wambea ambao wamekuwa pengine hawataki mahusiano ya Diamond pamoja na Tanasha yawepo. Yani kuna watu ambao kiukweli ni vita, vita ni vita mura, au sio? Na hii inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz ameshafahamu kabisa kwamba Tanasha ana maadui wengi ambao kiukweli wanatamani sana kesho na kesho kutwa waweze au sio, waweze kuachana, au sio? Na kiukweli tunaona Diamond anafahamu fika yanayoendelea siku za hivi karibuni, lakini pia tunaona hata yeye mwenyewe Tanasha amekuwa akikaa kimya na harespondi chochote vita alionayo na wanafiki ambao kila siku wamekuwa wakimfuatilia, wamekuwa wakiponda, ni wanafiki ambao hata Diamond naye pia anawafahamu, na inaonekana kabisa hata Zari naye pia tunaona kabisa kwamba anatumia timu yake ili kuweza kuharibu upenzi kati ya Diamond pamoja na Tanasha. Lakini sasa tunaona wimbo huu wa Why, tunaona Diamond ameimba akiwa katika muonekano tofauti, akiwa katika amevaa ndevu, yani amefuga ndevu, kumradhi, amefuga ndevu nyingi sana, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kama ana mawazo na pia anaona kabisa kwamba amemisi kitu kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. Lakini sasa tunaambiwa kwamba Tanasha sasa hivi ameonekana ku move on, na tunaona jambo la Diamond labda pengine kurudiana na Tanasha ni kitu ambacho hakiwezekani hata kidogo, au sio? Hakiwezekani hata kidogo kwa sababu tunaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch yeye mwenyewe ni kama hataki kabisa kuangalia kurudia ya nyuma ambayo ilishawahi kutokea. Lakini sasa tunaona Diamond Platnumz anajaribu kutafuta namna ya kuweza kuweka mambo yawe sawa na Tanasha aweze kumkubali kama hapo mwanzo. Lakini pia tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama anajaribu kukubali kwamba amekosea kwa namna moja ama nyingine, amekubali kukosea na jinsi ambavyo watu wanavyokosea basi huwa wanaomba msamaha. Kwa hiyo kupitia wimbo huu ameweza kumuomba Tanasha aweze kurudisha moyo nyuma, aweze kumwonea huruma kwa namna moja ama nyingine, kusahau yaliyopita na kuganga yajayo na kuweza kuishi pamoja. Lakini yote 9 10, Diamond aweze kuwa na furaha kama hapo awali. Lakini sasa kuna wakati unapomwacha mtu anakuwa anajipanga jinsi ya kuweza kukuumiza. Kwa hiyo tayari Tanasha ameanza kupiga bakora taratibu taratibu, Diamond zinaanza kumuingia taratibu, na pia dawa inaanza kufanya kazi na Diamond anatamani sana Tanasha aweze kurudi nyumbani. Je, inawezekana? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.